Unazungumza na Azam TV kutoka Tanzania. Hongera kwa ushindi. Tafadhali unaweza kuambia unaitwa nani na ugombea nafasi gani na umepita kiwango gani?
Mimi naitwa Esther Muthoni Passaris. Nilikuwa nasimamia kiti ya Women County Representative wa Nairobi na nimeshinda, lakini bado sijapata certificate, bado wanahesabu hesabu. Yeah.
Kupitia muungano, kupitia chama cha Jubilee,
Chama cha hapana, chama cha NASA.
Muungano wa NASA. Kwa namna gani ushindani ulikuwepo kwenye uwakilishi wa wanawake ukilinganisha na chama cha Jubilee ambacho kipo madarakani?
Hai, sasa hiyo Kiswahili yako nieleze tena.
Kwa namna gani kulikuwa na ushindani mkubwa dhidi yako na wagombea wengine wa chama tofauti?
Wajua mimi mwenyewe kama mama ninasema hatuhitaji vita sasa ile tunakuwa na siasa. Sasa ule mama ambaye alikuwa kwa upande wa Jubilee na mimi hatukuwa na shida. Yeah. Na ninajua wamama, hii county woman rep ni mama kwa mama. Hatukuwa na vita mama kwa mama. Pale una siasa inakuwa kali ni wanaume wakiwa pamoja, lakini sisi kama wamama nafikiri tuna heshima yetu.
Mheshimiwa, unataka kuwafanyia nini akina mama kupitia bunge la Kenya?
Wajua, kitu ya kwanza ni kuhakikisha kuwa mama anapewa fedha ya kutosha kuingia siasa, kwa sababu siasa ni ghali, na unaona sasa tuko na wamama nafikiri governors tuko na tatu, na tunasherehekea kuwa kuna wamama watatu wameingia, lakini ukiangalia county ni 47, wamama tatu hata si 10%. Ha? Sasa hapo tunaona kuwa wamama bado wako na shida, na siasa ya Kenya kwanza binafsi ni siasa ya pesa, na hapo unaona demokrasia haiwezi kwenda mbali kama pesa ndio inahakikisha mtu ambaye anaingia lazima awe na hiyo pesa ya kufanya siasa. Na tunaomba watu watairevuka wafike kiwango ambao wanaona kweli hata kama mwanamke au ule mgombeaji ambaye anataka hiyo kiti hana pesa anaweza kuingia. Lakini Kenya siasa yetu, nafikiri Uganda na Tanzania mko tofauti kidogo. Sisi Kenya siasa yetu ni habari ya pesa, na nafikiri hiyo ndio sababu serikali sana sana haiangalii kuinua umaskini. Tunashinda kuwa na umaskini zaidi, kwa sababu unajua ukiwa na umaskini ni rahisi sana kutawala watu na kuwafanya kwa pesa kidogo hata wanaweza kukosa kufanya haki ya hata kwa ile pati ambao wako kuangalia.
Wewe umeshinda vipi bila kutumia hiyo pesa unayosema kwamba uchaguzi wa Kenya ni pesa?
Yeah, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu wa biashara, alafu nilikuwa kuna biashara ambayo ilisaidia kuleta mwangaza Kenya. Kampuni yangu ilileta mwangaza. Sasa mimi ni mtu ambao ninajulikana, na sana sana hata kabla sijajaribu kutafuta kiti kwa serikali nilikuwa kwa nishaanza kupigania na kutetea wamama. Sasa ninajulikana, nilikuwa kuna jina yangu ilikuwa ina sifa, ilikuwa ina sifa
Kwa hivyo umeshinda kwa sababu ya jina lako limesha kuwa kubwa.
kwa sababu ya sifa, kwa sababu ya sifa. Lakini hata hiyo siasa kuichapa lazima uwe na pesa, kwa sababu hii kazi ya woman rep ilikuwa ya kaunti nzima. Wajua woman rep wametupatia viti 47, lakini wametupatia ile mateso ya kutafuta hiyo kiti kaunti nzima. Alafu kama unataka kuweka wamama na unajua siasa ni ghali, serikali pia saa ile ilikuwa kuna budget ya kusaidia watu kuingia bunge kulingana na mapati, wangepatia pia wamama hiyo pesa, kwa sababu kwenda kujitangaza wamama walikuwa wanateseka sana kutafuta hiyo kiti. Na mimi ninaona kuwa lazima tuwe na njia ya kuinua mama na kumpatia ile head start, kwa sababu wamama nafikiri wanaweza kufanya hii governor seat. Kama wamama wangekuwa na hiyo shida ya pesa, tungekuwa na wamama wengi zaidi.
Sawa, wewe nikikutazama unaongea kwa kasi nzuri, kwa maarifa marefu ya kisiasa. Umeingia kwenye siasa lini?
Mimi nimejaribu, hii ni mara yangu ya nne. Mara ya kwanza nilikuwa niwe meya, lakini jina yangu haikuchapwa kwa register. Saa ile ilikuwa kwa inatakikana, haikuwa gazetted. Sasa Friday evening haikuwa gazetted, Jumatatu ni elections, sikuwa kwa hiyo ballot. Nikaenda Embakasi. Embakasi nilishinda, lakini kwa hali ya siasa vile haikuwa unajua, No.
Sio kwamba kura hazikutosha.
Unajua hata inajulikana na wanajua ubaya ya siasa Afrika ni ngumu sana, hata kama tunapigania demokrasia ni ngumu sana kupata ule mtu wa haki, kwa sababu ukiona saa ile nilikuwako kwa Embakasi kuna kura 10,000 zaidi ziliongezewa kwa ule mwingine, kwa sababu sasa ilikuwa kwa siasa ya ukabila, siasa ya machama, na sasa wajua hapo wewe mwenyewe ni kama unapita katikati na hujui unapitiaje, kwa sababu kila mmoja anajua njia yake.
Na ile ya tatu ilikuwa kwa party wave, sikuwa na party strong. Hapo ninasema kweli, hapo ni party wave ndio ilichukua hiyo kiti. Watu walikuwa wanapiga six piece, kama unamjua au humjui mgombeaji. Lakini sasa wakati huu wajua kuna kasoro ambao mimi kama mtu wa NASA tumeona ambao si sawa, na tunaomba kuwa IEBC sahii ikitangaza matokeo itakuwa ya kusema kweli kuna shida pahali, lakini tutagoja. Tumekuja hapa, tunakuja kusimama na party leader wetu Raila Amolo Odinga ambao sisi tulitarajia ndio atakuwa mshindi, lakini sasa tunagoja tuone, kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe binafsi, ukiangalia opinion polls nilikuwa kwa 70%. Nilikuwa napendwa na watu 70%, lakini ukiangalia tofauti yangu na ule mama mwingine imebaki kwa 10% kwanza mwanzo mpaka mwisho. Sasa mi kusikia vile Raila amesema kuwa kuna mchezo hapa, nasema kweli, kwa sababu hata mimi labda ningekuwa na kura milioni 1 juu, lakini nimebaki hapo hapo na milioni 800.
Lakini huoni kwamba pengine ni kwa sababu ya hamasa zenu hazikuwa za kutosheleza kuambia Wakenya mnaweza mkaongoza taifa la Kenya?
Goja, goja nikwambie kitu kimoja, hata siangalii urais, mimi mwenyewe binafsi ukiangalia opinion polls nilikuwa kwa 70, 7, karibu na 70, yeye alikuwa kwa 20, 28.
Kwa maana ya opinion polls ya taasisi gani?
Opinion polls ni muhimu.
Kura za maoni hizo.
Wajua opinion, oh, yeah, kura za maoni, opinion polls, wajua lazima unaangalia margin of error lazima iwe 5%. Haiwezi kuwa zaidi, lakini sasa ukiangalia vile mimi na yeye tumepishana ni 10%. Mimi nimebaki 55, yeye amebaki 30, 44. 54, 44. Sasa hiyo 10% ndio sasa mi ninasema kila mtu, watu wengi sana ni 10%. Ndio maana mi ninasema saa zingine lazima watueleze na alafu tupate kufahamu ni aje. Yani unataka kuniambia kila mtu alifikiria hivyo hivyo na hiyo 10% gap?
Kwa maana hiyo mheshimiwa, mmekuja hapa sasa hivi kuja ku
Mi nimekuja kwa sababu nimeona kuwa presidential candidate wangu yuko hapa, na kama yeye yuko hapa nakuja kusimama na yeye.
sawa, ndo nataka kuuliza swali. Sawa sawa, hapa pengine leo matokeo yatatangazwa. Wewe sasa hivi unaelewa nani anaweza kuwa ndo tayari ameshinda uchaguzi?
Unajua ukiangalia IEBC website inasemekana kuwa ni Uhuru Muigai Kenyatta, na tukiangalia ile reconciliation yetu tunaona ni baba Raila Amolo Odinga.
Uhuru.
Sasa mimi nimekuja hapa nisikie na nione itakuwa aje. Asante.
Asante sana.
Asante sana, kila la heri.